Tukishanyoshana kwenye haya ndio tutafuata itifaki na ustaarabu. Hapa kwanza lazima tunyoshane kwanza kwenye haya. Sasa Mheshimiwa Waziri, waandikie wakuu wa mikoa wote haya mambo ambayo tumeshayaamulia kama serikali, wayasimamie. Waandikiwe na mamea na wenye viti wa halmashauri haya yote ambayo tumeshakubaliana kama serikali, wayasimamie. Zile kamati zinazosimamia haya masuala ziyasimamie yote. Ziandikiwe taasisi zote za umma, taasisi zote za umma, mashirika ya umma, serikali za mitaa. Haya matumizi ya mazoea mazoea wachambue wenyewe mapema, na Wizara ya Fedha ikate. Waziri wa Fedha ana mamlaka hayo, wakate hayo matumizi yasiyo na ulazima hayo, tupeleke kwenye miradi iliyosimama ili tuongeze kipato cha wananchi, tuongeze mapato mengine, tuweze kutekeleza miradi ya maendeleo. Mazoea mazoea, kalenda, kifurushi cha vinywaji, kadi. Kadi si utume tu hata kwa WhatsApp, mbona inaenda tu? Maua si utume kwa WhatsApp tu. Nilisema jana Dodoma, mambo haya ya kuzoea zoea. Mheshimiwa, tulipoingia serikali ya awamu ya 5, wazo la Mwalimu Nyerere ilikuwa serikali yote ihamie Dodoma. Alipofika, ili imeshakuwa historia muda mrefu linajirudia. Ilipofika serikali ya awamu ya 5, Rais Magufuli akasema tunahamia hata kama hatuna jengo hata moja. Majengo yakajengwa ya mpito. Rais Samia alivyofika amejenga majengo ya kudumu kwenye mji wa serikali. Majengo yanatazamana kwenye mji wa kudumu. And then inakuwepo hoja ya wananchi inayohusu jambo linalohitaji utatuzi wa haraka ili liweze kuleta tija kwa mwananchi huyo. And then viongozi mlioko maofisini wanaandikiana barua. Barua kwa watu ambao ofisi ziko eneo hilo hilo pamoja. Hata sisi Wasukuma pakiwepo ngoma iko hapo hapo kijijini, tulikuwa hatutumi barua. Usimira wa magoro, unaenda hapo hapo, unaenda unashuhudia. Nimesema kuanzia sasa taarifa ya utekelezaji isiwe barua iliyoandikwa. Taarifa ya utekelezaji, nataka jambo lile linaloongelewa lielezewe limetatuliwaje, sio utekelezaji. Barua ilienda kwa kumbukumbu namba hii na hii. Kumbukumbu namba sio utekelezaji. Utekelezaji watu waseme tulikaa tumekubaliana hivi na hivi, hatua tumechukua hii na hii, tatizo hili limeisha hivi na hivi. Sio watu kuhesabu siku tu ziishe. Anaripoti ofisini siku ya kwanza mpaka ya mwisho, analipwa, imeisha. Anakaa miaka ya kutosha, anapanda daraja kwa kukaa. Na wale wanaoandika andika kwamba huyu atachukiwa sana, na watangazieni. Nani kawaambieni mimi nililetwa kwa ajili ya kupendwa? Nani kawaambia hilo? Tuna kazi ya kufanya ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa na kiu ya kuona hayo anayatimiza kwa wananchi. Na watendaji wa kazi hizo ni sisi. Na wakati wa kufanya hayo ni sasa. Sote ambao tunawajibika kufanya haya lazima tuyafanye tena, tuyafanye sasa.